Ni siku nyingine tena tunakutana ndugu mtazamaji, ni kukaribishe tena katika chaneli yako pendwa ambayo inakuletea vitu hadimu hapa nchini Tanzania. Sasa kwa siku ya leo tunapenda kukuletea habari ambayo imezagaa mtandaoni ambayo inamuonyesha mwigizaji kutoka nchini Tanzania, lakini pia ambaye ni mzazi mwenziwe na Ray Kigosi, ambaye alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa mtoto wake, ambapo mtoto wake aliyemzaa na Ray Kigosi alikuwa akitimiza umri wa miaka 6. Lakini katika birthday party hiyo, kitu cha ajabu ambacho watu wameona ni hatari sana na wakatoa comment mbaya ni pale mama mzazi alipoweza kumlisha keki mtoto wake mdomo kwa mdomo. Tuanzie hapo. Kwa maadili yetu sisi ya Kitanzania ni aibu sana kuona mama akimla denda au wakigusana midomo kwa mdomo na mwanae, tena mwanae wa kiume. Ni kitendo cha ajabu sana kwa sababu mama na mtoto ni watu ambao wanatakiwa waheshimiane. Hivi unafikiri kwamba kwa malezi ya Kitanzania ukimwa unamlisha mwanao wa kiume keki mdomo kwa mdomo, ni makuzi gani ambayo unampatia? Kwanza yeye ataona hicho kitu ni cha kawaida sana, na kwa utamaduni wetu sisi wa Afrika ni kitu ambacho sio cha kawaida sana na ni mambo ya kuficha sana, kwa sababu mtoto unakuwa unamfundisha vitu ambavyo kwa maadili yetu haviendani. Kwa wenzetu huko nchini Marekani ni kitu cha kawaida baba kumpiga busu mama kumpiga busu mwanae, hata kumla denda pia tunaona kwenye movie zao za Kimarekani ni vitu vya kawaida sana, lakini kwetu sisi wa Tanzania ni vitu ambavyo sio vya kawaida sana na tunajitahidi sana kuvificha. Sasa we kama wewe unaonaje kwamba mwanao wa kiume, wewe ni mama, unamlisha keki mdomo kwa mdomo? Sisi tumezoea kwamba kwa hapa Tanzania watu wanaofanya hayo mambo basi ni bibi harusi na bwana harusi ndio wanaoweza kulishana keki mdomo kwa mdomo, ila baba na mama na mwanae ni kitu cha ajabu sana, kinakuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini hichi kitu sasa kinaonyesha kabisa kwamba maadili yetu sisi kama Waafrika yamekwenda kuisha. Unajua sisi familia zetu nyingi za kibongo, hasa familia zile zinazoishi maisha ya kizungu, unakuta tunakuwa tunaiga sana vitu vya wazungu na tunawazoesha tabia ambazo sio maadili yetu. Vipo vitu vingi vya kuiga kutoka kwa wazungu, lakini vipo vingi tena ambavyo sio vya kuiga kwa wazungu. Hasa hichi kitendo cha mtoto wa kiume kugusana mdomo kwa mdomo na mama yake. Kwa sababu alivyoweza kugusanisha midomo inaonyesha kabisa pale ilikuwa ni kama midomo kwa midomo imegusana. Kwa ni kitendo ambacho takiwa kifanye bibi harusi na bwana harusi, sio mama na mtoto. Inaonyesha kabisa kwamba hiki ni utovu wa nidhamu kwa mtoto na unakuwa unamfundisha maadili gani. Watu wameweza kucomment mambo mengi sana kutokea kwenye account yake msanii Chuchu Hans kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya yeye kwa mwanae. Binafsi sana naona kwamba sio kitu kizuri, hasa mama wa Kiafrika kunyonyana mdomo kwa mdomo na mwanae wa kiume. Je, unakuwa unamfundisha nini? Ina maana unamuonyesha mwanao kwamba hicho ni kitu cha kawaida. Mwisho wa siku utakuja mkute mwanao wa kike yuko na dada yake wananyonyana midomo, kwa sababu anasema mama na mimi mbona tunafanya, basi wewe na wewe tufanye hivi. Sasa tunajikuta wazazi wa Kiafrika, ukachilia mbali maadili ya Kiafrika, tunajikuta watoto wetu tunawaweka katika mambo ya laana ambayo hayastahili. Mtoto anakuwa anajua kunyonyana mdomo kwa mdomo ni kitu cha kawaida. Kwa hata akitoka nje, hata akiona mtoto mwenzake wa kike kumfanya hivyo, anaona ni kitu cha kawaida. Lakini sisi kwa Afrika vitu kama hivyo sio vitu vya kawaida. Sasa wewe ndugu mtazamaji, wewe unazungumzia nini kuhusu kitendo ambacho amekifanya Chuchu Hans kumlisha mwanae keki mdomo kwa mdomo? Hebu toa komenti yako hapo chini uweze kuchangia mawazo yako, kwa sababu mimi naona binafsi kwamba sio kitendo cha kawaida. Hichi kitu kimeweza kutoa tafaruki kubwa sana na watu wameweza kuongea sana mitandaoni, maakaunti makubwa yameweza kuposti na kusema kwamba hicho kitendo sio kitendo cha kawaida kwa mama wa Kiafrika kumlisha mwanae wa kiume keki namna hii.
Kusema ukweli, mimi ningeomba mama wa Kiafrika, wazazi wa Kiafrika, tusipende kuigaiga sana mambo haya ya kizungu. Ni mambo ambayo ni tamaduni mbaya sana ambazo zinatupeleka sisi sehemu mbaya. Kwa tuweze kufanya kitu kizuri ambacho kitakuwa ni maadili, unamrithisha mwanao maadili mazuri hapa duniani, ili hata siku ya mwisho ikifika, basi aweze kufa akiwa katika maadili ya kimungu. Mimi nikaona ni vizuri sana. Kama wewe ni Muislamu soma Qur'ani, kama wewe ni Mkristo soma Biblia, ili uweze kumrithisha mwanao vitu ambavyo viko kwenye Biblia, ambavyo viko kwenye Qur'ani, akuwe katika maadili ya kimungu, sio mtoto umkuze katika maadili ya kizungu. Unajua wazungu sometimes wanatuletea maadili ambayo wametoa kwao huko wenyewe kwao wanakoyajua kwenye maimani yao ambao wanayajua, ambayo maadili sisi tukiyafuata tunakuwa tunafuata sheria za kishetani, tunakuwa tunafuata mambo ya kishetani. Kwa hiyo tukiyafuata hayo tunamkosea hadi Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tunakoseana sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu, lakini pia tunakuwa tunamkosea hata Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo tunakuwa tunayafanya. Basi ndugu mtazamaji, usiache kuacha komenti yako hapo wewe mwenyewe kwamba unaonaje, je, ni haki mtoto wa Kiafrika au mama wa Kiafrika kumlisha keki mwanae wa kumzaa mdomo kwa mdomo, yani denda denda kwa denda, mate kwa mate, au tu maadili yetu yanamomonyoka na kuanza kufata mambo ya kizungu? Asante sana, nikombe usiache kusubscribe na kulike, lakini pia na kushare hii video. Nakupenda sana.